Tekashi 6ix9ine hii issue imempata akiwa katika nchi ya Dominican Republic. Sasa video hii unayoiona kwenye screen ilikuwa inamuonyesha Tekashi akiwa na gang lake na walikuwa wakielekea kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi producer. Huyu producer ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi na mtu ambaye anasadikika kwamba ni girlfriend wake, yule mwanadada ambaye tumemwona kwenye video ya Tekashi ambaye anaitwa Yailin, video mpya ambayo inaitwa Party. So kama utakuwa umeiona ile, yule ndio mwanadada ambaye inadaiwa kwamba ni girlfriend wa Tekashi na amekuwa akijiweka karibu na huyu mwanadada kwa sababu ni maarufu katika nchi ya Dominican Republic, lakini pia huko katika maeneo ya Caribbean. Sasa hii video inamuonyesha Tekashi akiingia kwenye hiyo nyumba akiwa na washikaji zake, na kama unavyomuona hapo amevaa zake Crocs. Baada ya muda kidogo video kwenye CCTV imemchukua Tekashi pia na hili gang lake wakiwa wametoka humo ndani kwa kukimbia. Ina maana kwamba walikuwa wameshatimiza azma ya kitu ambacho walikuwa wameenda kukifanya, yani kumpiga huyo producer pamoja na watu wa karibu ambao walikuwa wamepatikana kwenye hiyo main studio. Sasa inasemekana kwamba sababu ya Tekashi kuweza kupull up kwenye hiyo nyumba ya huyo producer na kwenda kumshambulia ilikuwa ni kwamba anahisi producer huyo alikuwa akimuhitaji kimapenzi girlfriend wake huyo ambaye ni Yailin, ambaye alikuwa akirecord na huyo mshikaji, alikuwa akifanya project ambazo Tekashi alikuwa akihisi kwamba kuna kitu kingine kinaendelea tofauti na hizo kazi, yani alikuwa akihisi labda huyo mshikaji anatoka na demu wake. Tekashi kama mwanaume aliamua kwenda kujitetea, kuangalia jina lake, lakini pia kuangalia rekodi yake kwamba ametoka jela miezi sio mingi, lakini yeye akaamua kwenda kufanya hilo tukio ambalo amelifanya. Na watu wengi wamekuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba huyu mshikaji bado hajajifunza tu, kwa sababu amekutana na mengi sana huko nje na itakiwa atulie muda kama huu hapa, lakini ameanza tena kujihusisha na mambo ambayo yatampelekea aende gerezani kwa mara nyingine. So Tekashi baada ya kuondoka, hao washikaji waliokuwepo kwenye hiyo nyumba wakarekod video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanazungumzia situation, kitu kilichotokea hapo ndani. By the way, mshikaji alikuwa akiongea Spanish, lakini nimejaribu kuconvert baadhi ya maneno na kuangalia alichokuwa anamaanisha. Mshikaji anasema kwamba Tekashi na gang lake wamewavamia wakidai kwamba producer ambaye alikuwa akifanya kazi na huyo girlfriend wake alikuwa akimtaka kimapenzi. Kwa hiyo Tekashi aliona kwamba bwana, kama hizi ni dharau, so alichoenda kukifanya ndo hicho ambacho kimempelekea Tekashi kukamatwa na polisi katika nchi ya Dominican Republic. So baada ya muda fulani Tekashi kurudi nyumbani kwake, polisi wali show up kwenye huo mjengo na kwenda kumkamata. Ndo video ambazo unaziona zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kumuonyesha Tekashi akiwa mikononi mwa polisi. Lakini mpaka sasa hivi ni siku kadhaa haijafahamika ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi ambao ni mashabiki wa Tekashi walienda kwenye mahakama kuangalia ni kitu gani kinaendelea na kama Tekashi ataachiwa huru, kwa kusema kwamba alikuwa akifanya kitu kizuri kumtetea girlfriend wake. Kwa hiyo wanamuomba aachiwe huru. Kwa hiyo Tekashi hajafahamika mpaka sasa hivi yuko wapi, kama atakuwa ameachiwa huru ama ameshikiliwa bado na polisi. Lakini situation ya tukio zima lilikuwa ni hivyo, na watu wamekuwa wakidiscuss na kusema kwamba Tekashi inabidi akae mbali na haya mambo, kwa sababu kinachoelekea ni atajipata kwenye matatizo makubwa. Inawezekana atasababisha kifo cha mtu na akafungwe tena miaka yote gerezani. So hii ndio situation nzima ya tukio ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time. Thank you for watching. Peace.